Thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 9, wanachota mpaka hapa maji ya mjini yanafika. Tumeunganisha na Kilolo, wanachota maji safi na salama. Wamama hoye! Wote hao wanapata maji tarafa. Lakini kule chini nako Migoli na Izazi mpaka Mtera kule hatukuweza kupata chanzo cha mto cha mjini mbali, lakini umeshachimba visima, maji yanatoka ya bomba safi na salama kata ya Izazi na Migoli. Hivi sasa umetoa tena shilingi bilioni 1 na milioni 200 kwa ajili ya kuendeleza mpaka kule darajani. CCM oye! Mama Samia hoye! Lakini kwenye afya hukutuacha nyuma, unatujengea hivi sasa kituo cha afya Migoli. Hapa kituo cha Isimani kilikuwepo zamani kidogo, lakini imekupendeza kukipandisha hadhi kidogo ili angalau wanaopita barabarani wakipata ajali wapate matibabu. Kwa hiyo umeleta milioni 400, Migoli milioni 400 na Malenga Makali ambayo ndio mwisho wa Isimani huko kilomita 25 shilingi milioni 500. Kwa hiyo vituo vyote vinajengwa kwa pamoja. Isimani hoye! Rais Samia hoye! Lakini kwa upande wa shule ya msingi, miradi yote pamoja na ruzuku kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 700 zimeingia kwenye jimbo hili. Sekondari, ruzuku pamoja na miradi yote, tuna shule mpya huko Mlenge, umetoa pesa inajengwa huko chini Pawaga kwa wafugaji huko na wakulima, shilingi bilioni 2 na milioni 400. Miradi ya TARURA iliyojengwa katika awamu iliyopita, yani awamu yako bajeti iliyotangulia 21/22 ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 2 na milioni 400. Lakini kwenye bajeti hii hukutuacha vile vile tena, umetupa shilingi bilioni 2 na milioni 300. Umeme tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, vijiji vilivyobaki viwili makontrakta wanaanza kazi tarehe 15 mwezi huu wa 8. Kwa hiyo kwa jumla, jana nilisema ukiacha mradi wa barabara ambao ni jambo kubwa sana, barabara ya kwenda Ruaha National Park. Ukisema Ruaha National Park, maana yake ile Ruaha National Park iko tarafa ya Idodi. Hii nayo inakwenda kujengwa. Isimani oye! Lakini ukiacha barabara nyingine za TANROADS, hivi sasa watu wa TANROADS, namuona profesa yuko pale, anaifanyia design kwa sababu kule Pawaga ukiacha mfereji huu, Mheshimiwa Bashe anajua kuna mfereji mkubwa ambao vile vile umebomoka, lakini tutamuomba Mheshimiwa Bashe utengeneze wa zamani. Unajengwa mpya, lakini wa zamani umeharibika, Mheshimiwa Bashe atatusaidia kuukarabati. Sasa huko kuna maekari zaidi ya 10,000 na ngapi wanalima mpunga tu, na ndio maana sasa imekupendeza kuongeza na mfereji mwingine. Serikali yako Mheshimiwa Rais mwaka huu imetenga fedha, inafanya design ya barabara hiyo ili kufungua soko kuleta mchele mjini. Kwa hiyo haya maombi yangu Mheshimiwa Rais, kwa kuwa sasa serikali imeamua kufanya design kwa kiwango cha lami, waliweka kilomita 1 tu, lakini sasa wameamua kufanya design barabara hiyo yote ambayo mapesa yote yamekwenda huko zaidi ya bilioni 55. Na kuomba sana design hii kisha Profesa Mbarawa anajua yuko hapa, angalau najua uwezo wa kujenga yote kwa mpigo haiwezekani, lakini angalau kila bajeti tutapata hata kilomita 15 15, ishara katika miaka 7 yako mama 8 iliyobaki, bila shaka ikikupendeza utakuwa umemaliza. CCM oye! Maana mimi sikuhesabii miaka 3, mimi nakuhesabia miaka 8. Kwa hiyo katika miaka 8 hii ukituwekea kilomita 10 15, bila shaka ukiondoka ule mpunga utakuja sokoni vizuri. Lakini haya yote niliyosema sijaweka thamani ya ruzuku ya mbolea. Bila shaka Mheshimiwa Bashe kwa maneno yake mwenyewe, kwa ruksa yako Mheshimiwa Rais, bila shaka utamruhusu aseme lugha yake, mimi sielewi. Hawa wananchi hawa kwa sababu ardhi iliharibika sana, wanatumia mbolea sana. Na mwaka jana Mheshimiwa Bashe alitupa mbegu ya alizeti, haikufika kwa sababu hali ya mvua huko ni mbaya. Lakini kujulishe Mheshimiwa Bashe, huku pamba ya huku Southern Highland walipigwa marufuku kulima pamba, lakini sisi tuliruhusiwa, na ndio pamba yenye nyuzi ndefu kuliko yote Tanzania, kata ya Malenga Makali. Kwa hiyo ikikupendeza Mheshimiwa Rais, labda Mheshimiwa Bashe atafafanua juu ya ruzuku ya mbolea. Wananchi hao wanasubiri sana, na bila shaka pia utatusamehe mwaka huu tena Mheshimiwa Bashe, utusaidie mbegu tena kama mwaka jana, maana mwaka jana kwa kweli ilituacha mapema mbegu. La mwisho, Mheshimiwa Rais, pamoja na shukurani hizi zote, lakini hii miradi niliyoitaja, alikuja Mheshimiwa Bashungwa juzi juzi hapa. Kituo cha afya cha Migoli bado tuna deni kidogo la milioni 100, kimesimama. Wafanyakazi wapo, lakini hawezi kufanya kwa sababu hakijakamilika. Hiki nacho cha Isimani kinadai hivyo kama 113, 120. Lakini cha Malenga Makali ulileta zote milioni 500. Hicho hatudai kitu, tunamalizia. Kwa hiyo ningekuomba tu tusaidie ili Mheshimiwa Bashungwa ikimpendeza basi hiyo baki ije ili vituo hivi viweze kufanya kazi. La mwisho, kwa kuwa sisi hapa ni wakulima, tunalima sana. Tukipata mbolea, tukipata mbegu bora tutalima. Lakini kama unavyoona ukame huu kule chini Isimani, utakaposhuka mlima wale hawalimi kabisa. Nilikuwa naomba sana ikimpendeza Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Bashe, tumeomba siku nyingi sana. Kilimo chetu huku tunalima kwa miezi 4 alafu miezi 8 tunalala. Tusaidie tujengewe mabwawa kwa sababu sisi hatuna chanzo cha mto kabisa. Ningependa wale wavuvi hivi sasa wameanza kuhama, wengine wanaenda Manyara kwa sababu samaki wameisha. Walime wanapenda kulima, lakini kama tungewapa bwawa pale Izazi wakamwagilia, na kule Migori wakipata bwawa wanaweza wakalima. Migori oye! Izazi oye! Lakini na tarafa ya Idodi wanalima sana mpunga, lakini mfereji wao unatoa maji kidogo sana, mara nyingi hautoi maji mengi. Utafiti wao wamegundua kule kwenye chanzo wangewekewa bwawa ili litiririshe maji muda wote waweze kumwagilia miezi 12. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ombi kubwa hapa, Mheshimiwa Rais, ukitusaidia huku tarafa ya hizi za Pawaga na Isimani, utupe huruma, tuchimbiwe mabwawa. Ukiacha hizi fedha za kumalizia hizi miradi, tuchimbiwe mabwawa ili wakulima hawa wasitegemee mvua peke yake, kwa sababu rainfall pattern hapa ni ndogo. Kama hivi unavyoona hawakuvuna, lakini tungekuwa na maji kidogo kwenye bwawa fulani tungekuwa tunalima. CCM oye! Isimani oye! Ningependa watu wa Izazi waanze kulima na Migoli walime na sisi tupate mabwawa ili tuweze kumwagilia kidogo. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan oye! Baada ya maelezo haya machache, Mheshimiwa Rais, narudia kukushukuru sana. Mimi kama mbunge nakupenda sana, lakini kama unavyoniona hawa wananchi wameamka saa 9, Idodi wametoka saa 8, Pawaga wametoka saa 8, wanakupenda sana. Sisi tunakuhakikishia tuko na wewe kwa miaka yote 8 hii. Samia Suluhu Hassan oye! Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki sana. Tunakukaribisha sana. Sisi tunaamini kwa kweli wewe ndio umekuwa mkombozi. Haya nayoyasema tuliyajua tangu mwaka 95 kama nilivyosema jana, lakini Mungu ndio anajua kwa nini ameandika uyafanye wewe leo katika miaka miwili. Maji haya ya bomba tumeimba miaka yote, na leo nimemleta paroko aliyokuja juzi, ni shahidi mkuu wa kanisa hapa. Hakuwa na maji mpaka vyuo vingine alivifunga pale, sekondari zote. Lakini wewe umekuja leo, mimi sio na kudanganya, eti wananchi wa Isimani maji si yako huko yamefika katika mwaka mmoja. Namshukuru sana waziri wako Mheshimiwa Bashe wa kilimo, amefika kuwatembelea wakulima. Mheshimiwa Bashungwa amekuja hivi karibuni, Mheshimiwa Awesu naye amekuja kutembelea mradi. Ilikuwa uweke jiwe la msingi, lakini nafikiri wametumia busara. Ikikamilika hii miradi ni mikubwa. Mradi wa bilioni 9 huu ni mradi wa kuja kufunguliwa na Mheshimiwa Rais, sio kuweka jiwe la msingi. Kwa hiyo tumeahirisha kidogo kwa sababu sisi tuna hospitali ya wilaya, tuna VETA, tuna mradi wa bilioni 9. Hii ni miradi mikubwa sana ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 88 ndani ya Isimani. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, hii ni heshima ya kuja kuifungua. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, karibu Isimani.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge, nashukuru sana. Lukuvi oye! Wana Isimani, mmemwona Lukuvi aliyoyasema yote sawa sawa? Amebakisha kitu gani? Amesema kila kitu. Changamoto. Haya sasa.